Na uchukuzi Kipchumba Murkomen amewataka watumiaji wote wa barabara hasa wanaotumia magari ya kibinafsi kuwa makini zaidi wanapotumia barabara katika msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Murkomen ameongeza kuwa ajali nyingi za barabarani zimetokea wakati wa wikendi baada ya madereva kulewa na kufeli kuzingatia sheria za trafiki. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya usalama barabarani inayoendeshwa na Mamlaka ya Kitaifa na Usalama Barabarani, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa matatu Albert Karagasha ametoa wito kwa serikali kutoa mafunzo maalum kwa madereva wa matatu ili kupunguza ajali barabarani.
I call upon all of us Kenyans to take a personal responsibility for the choices we make while on the roads, minimize the motivation behind risky road behavior. Accidents happen, particularly around the towns and cities, are between Friday evening and Monday morning. And all of them, or most of them, are related to drunk drivers. They also private vehicles are most of them the ones who are knocking pedestrians.
And going forward, we've urged the government that we must have a PSV training school so that going forward, it will help in terms of training the drivers.
But we urge Kenyans to take care, to be safe. The speed that thrills is actually the speed that kills. Avoid overtaking boda bodas, especially. Imagine you, msiwe na haraka, wanakuanga na haraka sana. They are very impatient. We are urging them to take time.